Wanawake wapatao 100 wamepokea mafunzo ya siku 3 kuhusu ujuzi wa kidijitali na ujasiriamali kwa hisani ya shirika la KICTANet kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi. Wanawake hao kutoka jamii na makundi mbalimbali wanatarajiwa kuwa wakufunzi wa wenzao nyanjani katika juhudi za kuboresha maisha yao. Mkurugenzi wa masuala ya jinsia na ushirikishi katika kaunti ya Nairobi, Jane Gishure, anasema wanawake wengi humu nchini huendesha shughuli zao katika mazingira yasiyo rasmi almaarufu mama mboga, lakini mafunzo yao ama mafunzo hayo yatawapata na kuwapatia fursa ya kupanua biashara zao na kupata masoko kwa njia ya kidijitali. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa shirika la KICTANet Grace Githaiga amesema mafunzo hayo yatawawezesha wanawake kuziba mianya ya kibiashara iliyoko kwa kutumia teknolojia, maoni yaliyoungwa mkono na afisa mkuu wa mipango wa shirika la KICTANet Sheri Oyier, aliyesema utafiti umebainisha kuwa wanawake hawajaweza kutumia simu za rununu kukuza biashara zao. Wanawake hao pia walipokea mafunzo kuhusu usalama mitandaoni na jinsi ya kujikinga dhidi ya watapeli.
That you have, that if you're online and maybe on TikTok, which is one of the platforms that you have realized is doing very well for businesses, you're looked at maybe as immoral or maybe trying to be very publicly exposing yourself. So most women will not want to be on those platforms, but we're telling them that you can actually use these platforms for good things.
One of the things we have noted is that when women do business, for example, if she's a mama mboga, so she's forever mixing the funds from the business with her own funds. And so there isn't that separation.
And most women, being vulnerable, sometimes they are also not able to afford or to rent out spaces for businesses.
And I'm very grateful for KICTANet to recognize that even women with disability require economic empowerment. I'm willing to go and teach my fellow women with disability on how to market their things on